Hata kimitazamo ya kisiasa, lakini timu ya taifa ikicheza, maana yake fahari ni kwa Watanzania wote bila kujali itikadi zao, na ndicho tunachotaka kwenda kukifanya. Hatabagua mtu. Mimi napenda kushirikisha. Staili yangu ya ufanyaji kazi ni kumshirikisha kila mmoja, sababu kila mmoja hapa ni Mtanzania, kila mmoja ana nafasi yake katika kuboost timu za taifa. Kazi kubwa inafanywa na Yanga, kazi kubwa inafanywa na Simba. Tutawatumia effectively maafisa habari wa pale na watu wao wa hamasa, sababu nao ni sehemu ya Watanzania. Lazima tushikane mkono inapokuja tu timu ya taifa, iwe Serengeti Boys, iwe under 20, iwe timu senior, iwe za wanawake, iwe yoyote ile, nchi za wenzetu, hata majirani zetu Uganda, inapocheza the Cranes, hakuna kitu kingine, nchi inasimama inashughulikia the Cranes, hawaangalii itikadi zao za kisiasa. Maona kuna wakati the Cranes ilikuwa inacheza, Bobi Wine mgombea urais akaungana na Waganda wenzie bila kujali mambo ya usiasa, kenda kusupport timu ya taifa. Even Kenya, even Congo. Sasa sitajisikia vizuri nikiona timu ya taifa haiwekwi mbele. Tuendelee na ushabiki wetu, kwa sababu ndio hulka zetu, lakini timu ya taifa iwe above hizi clubs. Ndio wenzetu wafanya. Egypt kuna upinzani mkubwa wa clubs kuliko Tanzania. Zamalek wakicheza na Ahly ni kitu kingine. Even Morocco, Raja wakicheza na Wydad ni kitu kingine. Lakini when it comes kwenye national team, kila mtu anasahau Wydad wake, Zamalek wake, Ahly wake, anashughulikia timu yake ya taifa au timu zake za taifa. Na ndicho alichonielekeza Mheshimiwa Waziri, kubrand timu za taifa. Sina njia nyingine yoyote ya kufanikisha matarajio ya serikali bila support yenu. Sina, siwezi kutoboa bila nyinyi, sitoboi. Nitafanya media tour, nitakwenda kila kituo cha habari, iwe online, iwe TV ya kawaida, iwe radio, iwe magazeti, kuhakikisha timu ya taifa inatajwa tu. Kwanza tuitaje taje, tuzitaje. Tunakwenda kuandaa AFCON. Dar es Salaam ndio opening ceremony, game ya kwanza itachezwa Benjamin Mkapa. Tuanze kuchangamsha. Jana nilikuwa naongea na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na bahati mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji pale. Akasema bana, sasa tuanze kuweka mabango sasa. AFCON 2027 naweka pale mitaani, airport wapi? Yaani mtu akiingia tu akishuka juu hapa mwakani kuna pigwa hapa. Nchi Dar es Salaam ichangamke, Zanzibar pachangamke, Arusha pachangamke. Kila mtu ajue kuna AFCON 2027. Leo kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hili timu yetu inakwenda kucheza AFCON finals. Haijawahi kutokea. Serengeti Boys wameingia fainali. Ona jana kidogo hamasa mtandaoni, leo watu wamefurahi sana. Kwa jana natoka Wasafi, nikasimamisha gari, nikamwambia driver simama kwanza niangalie hizi penalty. Maana nimefika nakuta makelele. Lakini ile mtaani unaona amsha amsha ya watu. Kwa watu wanapenda timu za taifa. Kila mtu pale wamekaa watu kwenye sehemu tu hivi.
Hawaangaliani kabila, huyu Mchaga, huyu Mnyakyusa, wote ni pale tunakuwa Watanzania. Sasa AFCON tumeingia fainali, tunakwenda World Cup Qatar ya vijana. Sio kitu cha rahisi, yani msichukulie hichi kitu ni cha kawaida. Hata majirani zetu wanastuka, kuna investment imefanywa kwenye mpira kubwa. Mheshimiwa Rais ameinvest ili taifa lolote lifanikiwe kwenye sekta ya michezo, hususan football, lazima, hasa ya Kiafrika, lazima kuwe na mkono mkubwa wa serikali. Jenge viwanja, infrastructure, iandae ma tournament makubwa kama ya AFCON, ipeleke team, igharamie gharama za mishahara ya technicians. Na anafanya hivyo Mheshimiwa Rais Samia. Ndio umeona haya mafanikio yanakuja. Na nakwambieni huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo tu. Kwa aina ya utendaji kazi uliopo hivi sasa serikalini, hususan Mheshimiwa Waziri, naibu wake na watendaji wake wote wakiwemo baraza, naiona Tanzania inakwenda kutimiza ndoto za kila mpenzi wa mpira, ndoto za kila mtu wa taifa hili. Naiona nchi inachanua, naichungulia chungulia World Cup ijayo, naichungulia. Yaani naiona, naichungulia, naivizia hivi, nailia timing. Naiona. Nyie hamwezi kuelewa leo, lakini mimi naiona World Cup ijayo hii, sijui kama tunakwenda kucheza World Cup ya under 17. Baada ya miaka 4 hawa watoto wa leo watakuwa na miaka 21. Ukichanganya na hawa Ngorongoro, ukichanganya na hawa waliokuwepo kina Fei, hey, anything can happen. Na sasa kwa sababu tumekuwa na utamaduni wa kufuzu AFCON kila mwaka, maanake ili ufanikiwe lazima kwanza ushiriki mashindano ya AFCON mara kwa mara, na sasa imekuwa ni utamaduni wetu. Tuombe salama, tuendelee, mwakani tutacheza, itakayokuja tucheze, tucheze, basi kuna siku tutakwenda World Cup. Talent zipo nyingi. Nani kasema Tanzania hakuna talent? Zipo, ni kuziibua, kuzipa fursa. Jana mpira mkubwa sana, mimi nikafanya marudio, nikauangalia ule mpira, nikasema da, mbona naiona World Cup mi 2030. Hatujawahi kuwafunga sisi Egypt kwenye level ile. Piga pale. Goalkeeper ule saves alizofanya, angalia penalty ile ya mwisho alipokwenda, timing kaenda kama kulia kaenda. Sasa hii kubwa sana. Msichukulie poa. Umeona jamaa wananiandikia, bwana unajua msianze kwenda kupeleka, yani mkaleta siasa siasa, tufanye siasa. Mimi hata nimeongea na katibu mkuu, hataki pressure, hatoi pressure yoyote kwa Serengeti Boys. Wamefika finali, taacha wacheze, sisi kazi yetu ni kuombea. Hatupeleki pressure. Of course wakishinda au hata ikitokea bahati mbaya na Mungu aepushie mbali, wakaishia hapo finali, serikali haiwezi kuacha. Serikali ya Dr. Samia haiwezi kuacha. Itafanya jambo, lakini sasa hivi hakuna ahadi, tunakwenda bila pressure. Wamefuzu finali, wametutoa nchi kimasomaso, na sio nchi tu, Afrika Mashariki na ya Kati wameibeba. Vijana wadogo, skills, timu inanyang'anya mpira dakika zote, hawakuruhusu, wanacheza Kijerumani, ushafika, ushafika, wana energy. Na Mheshimiwa Waziri amenielekeza pia niwaambie, ameongea na waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, akimuomba awaelekeze wakuu wa mikoa wote wa Tanzania waweke katika miji yao mikubwa big screens kwa ajili ya fainali ya Jumanne. Watu waangalie fainali. Na hapa Dar es Salaam tutaweka hapa big screen, mkoani tutaweka mikoa yote, Mwanza, Mbeya, Watu watazame. Tunachoomba nyinyi ni dua. Hebu fikiri timu imeshinda ubingwa wa AFCON under 17 pale Kipawa patakuwaje? Hebu nyinyi mshapata picha. Yaani patakuwaje ile amshamsha? Ni kubwa. Tutafanya parade. Sasa level ya parade sio za club peke yake. Parade itakuwa taifa. Ndipo tunataka kupeleka nchi sasa. Parades. Kuna Yanga Day, Simba Day. Sasa kutakuwa na Taifa Stars Day. Kuna dadeki. Kutakuwa na amsha amsha ambayo nyinyi hamjapata kuiona. Waziri Makonda mnamjua ni hana jambo dogo. Alafu kachukua upele kanikabidhi. Kucha ninazo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya ni kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na TFF, kazi nzuri iliyofanywa na baraza, kazi nzuri iliyofanywa na wadau. Mimi ombi langu ni moja tu, peke yangu siwezi. Najua wengi mmenisupport, mmeandika vizuri kuhusu uteuzi huu, lakini siwezi peke yangu. Mimi sina miujiza. Mimi nitawashirikisha, mnikosoe, mniambie, mnielekeze, nipe njia. Sababu ile timu ikifanikiwa sio ya Makonda, wala sio ya msemaji wa BMT, wala sio ya Haji Manara, wala sio ya Karia, yetu sote. Hapa kuna Mcroatia au kuna Mvenezuela, wote wa Tanzania. Mimi naomba sana. Leo nimekuja kuwaomba support yenu, ndiyo agenda yangu. Leo nimekuja kuwaomba mchango wenu. Mbona kuna mahali watu wameandika sasa Clifford kazi yake. Kwanza mimi na Clifford wengi hamjui hapa. Mimi na Clifford tumefanya kazi miaka mingi. Rafiki yangu kweli kweli. Ni ile tu mambo ya huyu yuko huku anataraza na huku anataraza huku. Mimi nikiwa mtangazaji Radio Uhuru, yeye mtangazaji Magic. 20 years back labda huko au zaidi. Asubuhi saa 3 kijiwe chetu, saa 4 maelezo pale. Wakati waandishi wote tunakutana maelezo pale. Rafiki yangu tunakwenda wote kutafuta story. Tunatumia wakati huo kulikuwa na vitu tunaita kitonge. Siku hizi nyinyi watoto siku hizi mna mambo ya kidijitali. Una rekodi hivi, unarekodi, unaenda unanyonya. Na tumefanya kazi nikiwa kwenye kamati ya hamasa timu ya taifa kwa ushirikiano bila kuingilia majukumu yake, na nitafanya hivyo hata sasa. Ni ndugu yangu, ataendelea majukumu yake bila kumuingilia. Tutagawana hili sehemu ya wewe kama tulivyofanya wakati ule wa hamasa. Unaona watu mahali, oh, unajua hapana. Clifford ni ndugu yangu, rafiki yangu, tutashirikiana na atapokea maelekezo yake, nitapokea maelekezo ya baraza. Mimi nitakuja kusema yale ambayo baraza imenielekeza kupitia TFF. Si jina yangu. Labda mimi nitakuwa na ubunifu katika mambo ya hamasa na nini. Msemaji wa timu za taifa ambaye nitafanya kazi kwa miongozo ya baraza. Nitaongeza tu chachu chachu. Hashim Ibwe, Zaka, Sarenga, Ally Kamwe, Ahmed Ally, hawa wote nitawacombine. Tunawahitaji wote hawa. Wote wana mchango wao. Wote, kila mmoja katika nafasi yake. Sasa mimi nimalizie kwa kuwashukuru. Nimalizie kwa kuwashukuru tena na tena, lakini na kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri. Heshima kubwa amenipa. Heshima kubwa ameitendea football. Lakini heshima kubwa ni kwa Watanzania wenzangu. Tanzania kwanza, mengine yanafuata.
Allahu barik. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.